Shinda lakini hajakwenda robo fainali. Wamekwama.
Wametoka, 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 wametoka. Nikwambia kitu. Baba hawezi kutoka kwenye mashindano ya kimataifa watoto wakabakia kushikilia shilingi. Haiwezekani. Yaani Simba atoke CAF Champions League, watoto wadogo ambao hawajui hata kuoga wabaki, haiwezekani. Simba ndio role model wa mpira kwa hili taifa, sio Tanzania tu, ukanda wa CECAFA kuanzia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Sudani, kote huko Simba ndio role model wao. Na Simba haiwezi kutoka mashindano ya CAF mtu yoyote akabakia. Umeelewa? Ndio maana watoto wadogo wote wametoka. Umeelewa? Na nilikwambia msimu huu kundi gumu kuliko lote lilikuwa kundi la Simba. Tulikuwa Temeke, nakumbuka Silio, kuna hamasa Simba kwamba baada ya group stage nikamwambia Simba ndio timu pekee imepangiwa kundi gumu kuliko timu yoyote Tanzania, kama unakumbuka. Ndio maana tumemaliza nafasi ya mwisho tukiwa na alama 5. Imedhihirika maneno yangu, uongo? Nirejea interview zangu. Nikasema Yanga ndio timu pekee imepangiwa kundi jepesi kuliko timu yoyote ile Tanzania. Na ikitokea Yanga ameferi, maana yake ameferi kwa vibonde wenzie. Leo Yanga ameferi kwa vibonde wenzie. Vibonde oye! Vibonde oye! Vibonde oye! Leo Yanga ameaibisha taifa kushindwa kufuzu kwa mara nyingine kwenye hatua ya group stage kuingia robo finali kwa mara nyingine. Maana yake kuanzia leo tunampa jina la Mwaka Kundi. Mwaka Kundi oye! Mwaka Kundi oye! Mwaka Kundi oye! Yanga kwa mara nyingine jina lake sasa hivi sio tu Utopolo, ni Mwaka Kundi.
Dr. Sale El Ahly pale uwanja wa New Amaan Zanzibar ulimfanya Young Africans aendelee kupotea.
Of course yes, na labda nikwambie tu ile mechi ya Al Ahly pale na FAR Rabat ilikuwa ni mechi dume na FAR Rabat walikuwa na uwezo kushinda ile mechi. Uliwaona jinsi walivyokuwa bora. Maana yake ukishaona mpaka timu inasubiria kalkuleta za kuagiza Urusi zifanye kazi ili yeye afuzu, hapo timu hamna. Umeelewa? Hapo timu Yanga ilikuwa timu bora ingefuzu bila kusubiri kalkuleta.
Hamna.
Maana yake sio bora, ndio maana haijafuzu kwa kalkuleta. Sio vizuri? Maana yake leo Yanga angepita nchi isije kalika.
Kweli kabisa.
Umeelewa? Haya, wote turejee kwenye ligi tukapambania mkate wa NBC Premier League, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika inayosimamiwa na bodi ya ligi.
Na huu
Na mimi nikiwa kama balozi wa bodi ya ligi, niwaambie wa Tanzania turudi kwenye ligi bora ya NBC Premier League, ligi ambayo imetoa ligi timu 4 kwa mara ya kwanza kwenye hatua ya group stage. Lazima tujivunie kwa hilo. Naipongeza bodi ya ligi chini ya CEO wake Abrahamu, chini ya mwenyekiti wake Nasoro Idrisa na viongozi wake wote pamoja na rais wa TFF Wallace Karia kwa kuheshimisha ligi hii. Na ndio maana leo umeona CAF Champions League kuna hatua ya group stage ni Tanzania peke yake ndio imeingiza timu ngapi? Timu 4. Kwa hiyo tunajipongeza ligi yetu, turudi kwenye ligi tujifunze. Sasa msimu ujao ukiona Simba anafanikiwa kwenda robo finali na nusu finali, ujue wote wataenda hiyo hatua, kwa sababu Simba ndio mchonga barabara. Simba ndio baba yao. Kwa mara ya kwanza mwaka 1993 Simba ndio iliingia finali ya CAF kwa mara ya kwanza.
Waambie
Ndio ilikuwa ni mchonga barabara. Yanga akavunja rekodi hiyo mwaka juzi. Mwaka juzi alipovunja rekodi hiyo akaweka mdomo mwingi. Sisi tumeingia mwaka jana na RS Berkane. Sisi ndio mara ya kwanza tumekata utepe kuingia nusu finali ya CAF mwaka 74 na Mahebu Kubra kutoka Misri. Umeona vizuri? Hiyo rekodi haijavunjwa. Sisi tumevunja rekodi zetu wenyewe. Kwa hiyo Simba ndio mchonga barabara. Ukiona Simba ndio anafanya timu hizi Tanzania kuwa bora.
Dokta, wanasema maumivu haya wanaenda kuyalipa tarehe 1.
Umeelewa? Hawana uwezo huo.
Dokta.
Nimemwambia mwenyekiti wangu Murtaza, mheshimiwa. Nimemwambia mwenyekiti wangu wa Simba, Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu.
Taarifa, dokta, taarifa, dokta, taarifa, dokta, taarifa,
Nimemuomba mwenyekiti, naomba utupe hii dabi ya mashabiki tuicheze. Yanga apigwe 5 kwa Wanyama.
taarifa, taarifa, dokta.
Niambie.
Yanga wanasemekana wamefuzu kwa sababu Ahly wanapokonywa pointi za leo, wanapewa la FAR Rabat wanapokonywa pointi. Yanga saa 4 kwenye marudio wanafuzu.
Haiwezekani. Taarifa.
Taarifa rejea hii, umeelewa? Kwa hiyo niseme tu tarehe 1
Hayo maumivu yao hawezi kuyalipa kwa Simba.
kwa nani? Nimemwambia mwenyekiti wetu Murtaza Ali Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi watukabidhi hii mechi ya tarehe 1 mwezi wa 3, watajuta. Na hii mechi imesema kama tusipofungwa nipeleke gerezani.
Dokta, mlivyoangalia walivyocheza kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa na mechi zao chache mwaka huu za ligi, vipi tarehe 1 wanapokutokea?
Wanapigwa kono na nyani bao 5. Mimi nalibase kweye. Nina mtu mmoja tu Anset Yaula, Unlocker, password. Unaona? Lakini nina mtu mmoja anaitwa Eliam Pascal Bisawala, ameanza kurejea ubora wake. Na Clatous Chama Chama na Selemani Mwalimu. Mpira wa juzi kwa jana umeuona, mpira mkubwa sana tumecheza. Kuna mingoti mitatu na mtu mmoja anaitwa Jibril Kasale. Mamadu, bonge moja goalkeeper. Umeona sifa zilifanya jana. Yanga hawana pa kuponea hiyo tarehe 1 mwezi wa 3, wajiandae kulia tena kabla ya Pasaka.
Kwa kumaliza, wanasema wao wametolewa kiume, nyinyi mmetolewa kizembe.
Kote kutolewa. Kote ni kutolewa.
Ni uchawi labda. Unawaambia nini?
Yanga na hapa polo wajifunze namna ya kufuzu hatua ya group stage.
Wanaosema hiyo kauli.
Sisi tumeshazoea kufuzu kwenda robo finali, wakatuita mwaka robo. Wao wameshazoea kuishia robo nani group stage. Mwaka jana wameishia group stage dhidi ya MC Aja. Walitakiwa wafunge goli wakashindwa.
moja,
Matokeo yake hasira zao kamishwa Dr. Mo. Wakashindwa kufuzu. Yanga bye bye, kila heri, tukutane msimu ujao. Simba ndio mchoka barabara. Kila la heri. Wenyewe kwa Simba ndio mchoka barabara. Ukiona Simba ndio anafanya timu hizi Tanzania kuwa bora.
Dokta, Dokta, wanasema maumivu haya wanaenda kuyalipa tarehe 1.
Umeelewa? Hawana uwezo huo.
Dokta.
Nimemwambia mwenyekiti wangu Murtaza, mheshimiwa. Nimemwambia mwenyekiti wangu wa Simba, Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu.
Taarifa, dokta, taarifa.
Nimemuomba mwenyekiti, naomba utupe hii dabi ya mashabiki tuicheze.
Dokta, taarifa. Dokta, taarifa.
Yanga apigwe 5 kwa Nyani.
Taarifa, taarifa dokta.
Niambie.
Yanga wanasemekana wamefuzu kwa sababu Ahly wanapokonywa pointi za leo. Wanapewa Rafarabati wanapokonywa pointi. Yanga saa 4 kwenye marudio wanafuzu.
Haiwezekani. Taarifa rejea hii, umeelewa? Kwa hiyo niseme tu tarehe 1 kwa nani?
Hayo maumivu yao hawezi kuyalipa kwa Simba.
Nimemwambia mwenyekiti wetu Murtaza Ali Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi watukabidhi hii mechi ya tarehe 1 mwezi wa 3, watajuta. Na hii mechi imesema kama tusipofungwa nipeleke gerezani.
Dokta, mlivyoangalia walivyocheza kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa na mechi zao chache mwaka huu za ligi, vipi tarehe 1 wanapokutokea?
Wanapigwa kono na nyani bao 5. Mimi nalibase kweye. Nina mtu mmoja tu Anset Yaula, Unlocker, password. Unaona? Lakini nina mtu mmoja anaitwa Eliam Pascal Bisawala, ameanza kurejea ubora wake. Na Clatous Chama Chama na Selemani Mwalimu. Mpira wa juzi kwa jana umeuona, mpira mkubwa sana tumecheza. Kuna mingoti mitatu na mtu mmoja anaitwa Jibril Kasale. Mamadu, bonge moja goalkeeper. Umeona sifa zilifanya jana. Yanga hawana pa kuponea hiyo tarehe 1 mwezi wa 3, wajiandae kulia tena kabla ya Pasaka.
Kwa kumaliza, wanasema wao wametolewa kiume, nyinyi mmetolewa kizembe.
Kote kutolewa. Kote ni kutolewa.
Ni uchawi labda. Unawaambia nini?
Yanga na hapa polo wajifunze namna ya kufuzu hatua ya group stage.
Wanaosema hiyo kauli.
Sisi tumeshazoea kufuzu kwenda robo finali, wakatuita mwaka robo. Wao wameshazoea kuishia robo nani group stage. Mwaka jana wameishia group stage dhidi ya MC Aja. Walitakiwa wafunge goli wakashindwa.
moja,
Matokeo yake hasira zao kamishwa Dr. Mo. Wakashindwa kufuzu. Yanga bye bye, kila heri, tukutane msimu ujao. Simba ndio mchoka barabara. Kila la heri.